Mara, mkoa ambao umebeba historia lukuki ya taifa la Tanzania. Kiutawala umegawanyika katika wilaya sita ambazo ni Musoma, Butiama, Bunda, Serengeti, Tarime na Rorya, ukisheheni makabila mengi kuliko mikoa yote ya Tanzania kama vile Waluo, Wajita, Waruli, Wazanaki, Wakurya, Wakabwa, Wakiroba na kadhalika. Kazi inaendelea mkoani Mara, lakini kama ilivyo kwa maeneo mengine nchini, watumishi wapiga dili hapa pia wapo, na kibaya zaidi wanaleta habari za uziwanda kwa mama, wakichukulia poa kwa kuwa na mikono mirefu. Kutahamaki, baadhi yao wakiwemo wakuu wa idara na vitengo mbalimbali wakajikuta wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa kusimamishwa kazi na wengine wakifikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa fedha za umma.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alipokuja katika ziara yake kwenye mkoa wetu, ametupa nguvu, ametupa challenge. Tutaendelea kuchukua hatua kali kwa watu wote ambao watataka kucheza na fedha hizi za maendeleo. Tunataka wananchi watumikiwe na tunataka watendaji wajiepushe na kuhujumu na kufanya ubadhilifu wa fedha hizi za miradi ya maendeleo. And we are very serious kwenye eneo hilo. Na sisi kwenye mkoa wetu sisi hatutasubiri, tunakuchukulia hatua papo hapo. Na uzuri Mheshimiwa Rais ameshatupa baraka kwenye eneo hilo. Na ukishamegewa kipande na Mheshimiwa Rais na akakwambia nimekupa madaraka hayo, simamia kwa niaba ya wananchi. Kazi yetu ni kusimamia kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua nyingi. Wako wakuu wa idara tuliowasimamisha kazi, wako watendaji tuliowapeleka mahakamani, na wako watumishi ambao wameendelea kuchukuliwa hatua katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri kwamba serikali hii ya Rais Samia ni serikali ambayo itawafumbia macho, wanajidanganya.
Mara ni chimbuko la viongozi mashuhuri nchini akiwemo rais wa kwanza na muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wakati wa uongozi wake alikemea mambo ya rushwa na ufisadi, na kwa bahati mbaya bado yanasikika matukio ya upotevu wa mapato mbalimbali ya halmashauri katika mkoa wake. Kizuri zaidi ni kuwa jambo hilo limegundulika na mkoa ukaanzisha operesheni kisha ukawakamata watendaji zaidi ya 130 waliokutwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo kutowasilisha benki fedha za makusanyo ya serikali.
Lakini wako watu ambao wamepewa dhamana ya kukusanya mapato kwa kutumia mashine za POS, ambao wengine wanakusanya fedha na fedha haziendi benki. Tumeanza operation maalum na tumeshaanza kukamata watendaji waliopewa dhamana. Hatutaki mjadala sisi, tunapiga pingu, tunakupeleka polisi, unafunguliwa mashtaka, wewe ndio utaeleza fedha ziko wapi, ndugu zako wakajichange, walipe pesa ya umma, pesa iingie kwenye maendeleo ya wananchi, kazi iendelee. Kwa hiyo tumekwisha kuanza operation hiyo kwenye halmashauri mbalimbali. Bunda pale tumekamata nafikiri karibuni watu wa 30 40, na maeneo mengine takriban watendaji 100 wako kwenye hatua mbalimbali za vyombo vya dola. Kusanya pesa ya umma, peleka benki ikafanye kazi ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Ukigusa pesa ya umma kwenye mkoa wa Mara, serikali hii ya awamu ya sita na mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tutakuchukulia hatua kali ili tusafishe mkoa uondokane na taswira ya rushwa.
Hii ni taarifa ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan madarakani, na imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi, akisimama kama nguzo muhimu ya eneo lililotoa viongozi wengine wa kitaifa wazaliwa wa mkoa wa Mara mbali na Mwalimu Nyerere, akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, wakuu wa majeshi wastaafu Jenerali David Musuguri na Joseph Waitara, viongozi wa ngazi za juu serikalini kama mawaziri, mabalozi na wakuu wa taasisi mbalimbali. Kutoka mkoani Mara, hii ni Daima News.